Mabalozi katika kata ya Mateves, jimbo la Arumeru Magharibi, mkoani Arusha, wamepiga kura za maoni leo mara baada ya zoezi hilo kushindikana siku ya Jumamosi kufuatia baadhi ya majina ya wanachama kutokuwepo, hali iliyopelekea vurugu na zoezi hilo kuahirishwa. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Idi Wesu.
Azam TV imefika katika moja ya kituo hapa tawi la Ngorbobo katika kata ya Mateves na kukuta mzozo wa wanachama na wasimamizi wa zoezi hili juu ya kutoonekana kwa majina yao.
Majina ya watu ambao wanaruhusiwa kupiga kura yote yamekatwa, hasa wakina mama ambao ndio na shida ya maji na nini, umeona? Lakini kitu kinachoshangaza tena kitu kingine, katika kukaa kupiga kura na upelelezi, tumekuja kukamata kadi hii hapa ambayo haina muhuri wa katibu, haina picha, haina vielelezo vyovyote, haina muhuri wote kwamba hii kadi imelipiwa. Alikuwa anaigawa mheshimiwa diwani mstaafu.
Nimekosa jina na mimi ni balozi. Sasa naambiwa kwamba kwa kuwa jina langu halipo sintapiga kura. Na kadi ya chama ninayo na kitambulisho cha mpiga kura ninacho.
Kuna watu majina yao yalishaandikishwa mwaka jana lakini hayako kwenye leja na sasa hivi hayajabandikwa ukutani, na kuna mtu amekamatwa ndani ya kijiji cha Ngorbob, amekamatwa ana listi ya majina ya wanachama ambayo majina hayo hayako ukutani.
Nimezungumza na katibu wa tawi kama msimamizi wa uchaguzi katika tawi hili ambaye amesema mkanganyiko huo umetokana na baadhi ya wanachama kutokuwa na tabia ya kulipia kadi zao, hivyo wengi wao kukosa sifa za kupiga kura za maoni.
Niliandika majina 282 ambayo watu wangu wasiokuwa na kadi, na kama imeenda kwa katibu wa wilaya yakaidhinishwa kupiga kura, ambayo ndio majina haya nadhani unaona nimeyashika hapa. Ndio maana unakuta tunatafuta kwenye kitabu hiki cha zamani, akikosekana tunatafuta kwenye kitabu nilichokabidhiwa mimi tu, akikosekana mtafuta hapa, akikosekana basi sababu mimi sina makosa, sababu wanachama kwa wakati wa kupiga kura ndio wanazinduka kwamba kuna kupiga kura, lakini wakati wote sawa wamekaa tu nyumbani wametulia. Sasa hivi wanataka kuangusha lawama kwa nani? Kwa katibu.
Kwingineko hapa jijini Arusha hii leo, Umoja wa Vijana CCM umefanya uchaguzi wa kumpata mgombea ubunge kupitia umoja huu, ambapo Angela Pallangyo ameibuka mshindi kwa kupata kura 11 na kufuatiwa na Neema Mkusia ambaye amepata kura 9. Huko Ngorongoro, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo na naibu waziri wa mifugo na maendeleo ya uvuvi Saning'o Kaika Ole Telele ametupwa nje ya kinyang'anyiro hicho cha kuwania nafasi ya kugombea ubunge mara baada ya kushika nafasi ya 4, huku nafasi ya kwanza ikienda kwa William Tate Olenasha ambaye amepata kura 29,844 akifuatiwa na Elias Ngorika ambaye amepata kura 14,929. Kutoka Arusha, Idi Wesu, Azam News.
Watatoa haya majina na watasema kwa nini wanagawa kadi.